Ndugu zangu, leo tunazungumzia nishati safi ya kupikia ambayo inakwenda sambamba na mambo yetu ya mazingira. Nirudie lile alilolisema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, upatikanaji wa maji Dar es Salaam. Kwanza ni mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko ya tabia nchi. Lakini mabadiliko ya tabia nchi yana sura mbili, ile ya kimungumungu, lakini pia man-made, yale ambayo tumeyafanya wenyewe. Na kwa kiasi kikubwa kupungua maji mto Ruvu ni matendo yetu wenyewe. Kwanza tumeambiwa hapa mkoa ule ndio unakata misitu kwa kiasi kikubwa, kwa vyanzo vya maji vinakauka. Vyanzo vidogo vidogo vilivyokuwa vikichangia maji ndani ya mto Ruvu vinakauka, maji hayaendi. Na yale yanayokwenda njiani huko unakuta watu wanaolima wameblock, wameweka vizuizi, maji hayawezi kuflow. Unakuta mamashine makubwa yamewekwa, yanapampu maji kwenda kwenye mashamba, tena mashamba ya wageni, wala sio mashamba ya labda wenyeji wa eneo lile, hapana. Unakuta vizuizi kadhaa, watu wamejenga ponds humo ndani, mabwawa, wanafuga samaki humo humo. Sasa mkuu wa mkoa Dar es Salaam na Pwani, lakini pia DAWASA, nataka muhakikishe kwamba mmekwenda na mmehakikisha zile blocks zote zilizoko kwenye mto Ruvu zimeondoka.
MamaYukoKazini.